Ni mwendo wa asubuhi nyumbani kwa Josephine Wangui. Mama huyu anajitayarisha kwa harusi yake, lakini hakuna mume atakayemwoa, bali ataolewa na kanisa. Kama kawaida ya harusi, wasaidizi wake walikuwa hapa wakiwa wamenata kwa mavazi yao pia. Waumini pia walifika kwa wingi kama harusi nyingine yoyote, nyimbo zikishamiri. Kiapo cha ndoa kiliwadia.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Sijui pete ikavishwa na nani, lakini ndio harusi ya mama huyu mwenye umri wa miaka 70, kaolewa na kanisa. Cheti pia katia sahihi na kukabidhiwa. Ilikuwaje Wangui akaamua kuolewa na kanisa?
Mbeleni nilikuwa na Bwana akaaga. Sasa nikabaki na Yesu. Toka 82. Sasa mimi niko na Yesu.
Hafla ya harusi ilikuwa ya kukata na shoka. Kisha keki ilikatwa na kila mtu akapata kipande chake.
Sijawahi ona mtu ambaye ameolewa na Yesu, lakini huwa nimeshasikia ile kitu. Tumeona ni afadhali wale wa mama hata wale wazee ambao wapendwa wao wamewaacha, ni vizuri kuolewa na Yesu, kwa maana katika huu ulimwengu hakuna jambo lingine.
Bila shaka mama huyu amekwisha pata mume na uamuzi ulikuwa wake. Na usishangae.
Serikali yothe.
Chris Oyier, QTV.